Mtazamaji wa UBA TV, jina langu ni Jackson Batnus, niko na Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa Young Africans. Nataka kujua machache kati ya mengi. Watu wengine wanataka kujua nje ya uwanja huwa anafanya nini, anaishi nini, anamisi vitu gani na mambo yanayofanana na hayo. Fuatilia mazungumzo haya. Mambo vipi kaka?
Poa poa, vipi?
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Nataka uniambie ni kitu gani ambacho unakimiss ama unakikumbuka ukiwa Coastal Union.
Kwa sababu kitu ambacho nakimiss kwa sababu kule ni nyumbani tu, na miss nyumbani na ndugu zangu, marafiki zangu, basi. Ndio kitu ambacho nimekimiss.
Ile pacha yako na Ame.
Pia nimeimiss, lakini sio jua hii ni maisha ya mpira, kwa kila mmoja alikuwa anaenda upande wake na sasa hivi maisha mengine yanaendelea.
Sawa. Unaweza ukazungumzia pacha yako pamoja na Baka na Jobu, namna mnavyocheza Yanga?
Ndiyo, kwa sababu wote nimecheza nao na Jobu nimecheza naye pia, nadhani mpaka nipata unbeaten ndio nimecheza na Jobu, ya Baka pia nimecheza naye. Wote nishawazoea na wote ni wazuri kwangu mimi. Mpaka sasa tumezoeana, kila kitu kwangu mimi kinakwenda vizuri, wote ni pacha nzuri za kucheza nao.
Bakari, kuanzia kwenye muonekano, namna unavyoongea na kila kitu, unaonekana wewe ni mpole sana. Pale unapokutana na comment ama kitu kibaya kwenye mtandao ama mtu mechi imeisha amecomment ama amepost vitu ambavyo hujavipenda, huwa unafanya nini?
Huwa nakiacha tu kipite. Nakiacha tu kipite, maana huwezi kumtukana saba shabiki au kumtukana mtu kwa muonekano wake kuweza kuongea. Huwaga kitu kama kile mtu afanya comment nasoma naachana navyo tu. Vizuri navichukua, vibaya lakini siwezi kumtukana mtu wala siwezi kumrudishia mtu matusi kwa za kutukana. Kwa hiyo kwangu mimi sema na viacha tu vipite.
Ni kitu gani ambacho unakifanya siku moja kabla ya mechi na kitu ambacho haufanyi ama vitu?
Huwaga sisi tupo kambini, kwa hiyo hakuna vitu labda wazee utafanya vibaya kambini. Huwaga sisi tupo kambini, unakaa kambini, kwa hiyo labda useme kitu ambacho unakifanya ni kuweza kila siku kusali usiku na kuweza kuombea timu yangu kuweza kushinda, mimi binafsi niweze kuwa na afya njema. Basi.
Sawa Bakari, kitambaa cha unahodha kinakupa pressure kiasi gani ama huwa kina pressure kiasi gani ukiangalia umati, watu wamejaa, uwanja umetapika na wewe ndo nahodha na timu inatakiwa ipate ushindi?
Kwangu mimi haina pressure. Sasa hivi mpaka sasa hivi nadhani huu ni mwaka wa 5 sasa hivi nipo Yanga na nipo naoza tokea nilipotoka huko chini Coastal Union mpaka sasa hivi, kwa maana uzoefu wa kuwa kiongozi. Kwa hiyo kwangu mimi haina pressure kabisa. Kwa hilo.
Sawa. Ni kitu gani ambacho unaogopa kwenye mpira? Kupiga penati, red card, foul ama yellow card?
Red card tu basi ndio kitu ambacho naogopa sana kwa sababu mimi nafasi yangu ni beki. Kwa hiyo nikipigwa red card timu ishaweza kuiathiri. Tofauti akipigwa striker au winga. Kwa mimi nafasi yangu ni beki, kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho nakiogopa zaidi katika mpira.
Sawa. Rudiger, Van Dijk.
Van Dijk.
Messi, Ronaldo.
Ronaldo.
Mwakinyo, Kiduku.
Mwakinyo.
Zuchu, Nandi.
Zuchu.
Mchezaji gani ambaye hayupo Yanga lakini kwa msimu uliopita unaona ni bora sana na alikuwa na kiwango kikubwa cha hali ya juu?
Saido Ntibazonkiza.
Kwa nini?
Alikuwa na kiwango kizuri na kuweza kufunga kupata timu yake magoli. Na mchezaji ambaye tunamkubali.
Malengo yako binafsi ukiachana na yale ya timu, lazima na wewe utakuwa na ya kwako binafsi.
Kwa binafsi naweza kuweka kwa Yanga, kuweza kuweka historia binafsi mimi hapa, hata baadaye kwa wanangu, wajukuu zangu waweze kupata historia ambayo nimeweka mimi hapa. Kwa hiyo nataka zidi kuwa na nguvu kucha kuweza kujituma, malengo yangu yaweze kutimia.
Asante sana. Na
Bakari, kwa kuongezea, katika mechi umecheza mechi nyingi sana kubwa na ndogo, ni mechi yako ipi unaikumbuka katika ubongo wako, katika akilini mwako? Ukiona ukisikia hii mechi umesha kufanya kitu kikubwa na ukaambiwa uchague mechi yako ipi unaikumbuka katika maisha yako mpaka sasa?
Nadhani kwa mechi na Rivers ndio tu assist mbili nikampa Mayele. Ndio mechi ambayo naikumbuka katika kichwa changu.
Kama mechi nzuri na mbaya?
Yes. Nasema mechi mbaya ninavyokumbuka ni mechi ya Al Ahly hapa nyumbani. Nadhani tulishindwa communication na Diarra, nikapiga mpira kichwa akauchukua Tau akafunga. Ni mechi mbaya ambayo naikumbuka.
Hapo hapo umecheza na Faisal Kala Mayele, leo hii unatamani tena mcheze tena kwenye timu moja au awe mpinzani wako mkabe wewe?
Vyote kwangu mimi sawa, awe mchezaji wa timu moja au pia za na ino mpinzani wangu ni mkabe, kwa kote ni sawa.
Kongo na Tanzania wako kundi moja, kwako ni kama mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Fiston Kalala Mayele unakutana naye tena. Una neno gani kumwambia Fiston Kalala Mayele kuelekea mchezo huo?
Naambia sio people tutakutana.
Haya, asante sana Na kila la heri.
Asante. Inshallah, inshallah.
Naam, huyo ni nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, mmoja kati ya wachezaji bora ambao wanafanya vizuri sana kwenye ligi ya Tanzania na wamekuwa wakifanya hivyo. Tumemaliza hivyo, endelea kuifuatilia UBA TV mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.
UBA TV, excellence is our signature.